Haya, serikali ikaanzisha vyombo vya udhibiti vya kisekta pamoja na tume ya ushindani kama sehemu ya juhudi za kufikia mkakati huu madhubuti. Hatua hii ya serikali ililenga kuleta simamizi bora zaidi wa mfumo wa uchumi wa soko, kuhakikisha kuwa sekta zenye ukiritimba wa asili zinadhibitiwa na sekta zisizodhibitiwa zinasimamiwa ipasavyo ili kushajiisha ushindani ndani ya nchi na kuhakikisha kuwa huduma zinazodhibitiwa zinatolewa kwa ubora zaidi. Aidha, Sera ya Taifa ya Biashara mwaka 2003 imebainisha katika sura ya 4 kipengele cha 4.1.4 cha Sera ya Udhibiti wa Kiuchumi na Ushindani imebainisha kwamba Tanzania imeamua kuanzisha mfumo wa kisasa wa usimamizi wa soko kwa kuweka sheria za ushindani na udhibiti wa mashirika ya huduma na miundombinu kwa madhumuni ya kudhibiti kasoro zilizopo katika soko, hasa tabia ya ukiritimba wa soko ambazo ni monopolistic tendencies na abuse of market power, ambao huathiri na kudumaza biashara katika uchumi wa soko. Hii inamaanisha kuwa kukosekana kwa ushindani katika soko hudumaza ukuaji uchumi, kwani wawekezaji wengi hawatavutiwa na kuwekeza kwenye masoko yasiyo na ushindani, na matokeo yake ni kuikosesha taifa fursa ya uwekezaji na hivyo vile vile kuikosesha ajira na mapato yatokanayo na kodi mbalimbali, na hatimaye kukosekana kwa uchumi tunaotaka wa uchumi jumuishi na himilivu. Sasa matarajio yetu ni yapi katika kongamano hili, katika tunapoadhimisha siku ya ushindani kwa 2021? Matarajio yetu ni haya. Matarajio ya FCC katika kuendesha maadhimisho haya ni kuwa wadau mbalimbali wakiwemo wanahabari na walaji hatimaye wataweza kupata fursa ya kuelewa vizuri, kutathmini na kuchukua hatua stahiki kuhusiana na dhamira ya kuhakikisha kuwa soko la Tanzania linabaki kuwa la shindani, linabaki kuwa na ushindani. Hatua hizi ni pamoja na kuwasiliana na FCC kila wanapobaini uwepo wa vitendo vinavyofanyika sokoni kwa nia ya kudhihirisha ushindani na kudhulumu dhidi ya mlaji. Basically kudhihirisha ni kufifisha, neno la BAKITA hilo. Kwa hiyo kunapotokea kama kuna vitendo vya kudhihirisha au kufifisha ushindani, wadau ndio waripoti FCC ili ya mambo yashughulikiwe ili tuweze kuwa na soko lenye ushindani. Ndugu washiriki, sheria ya ushindani na maudhui yake yanaendana moja kwa moja na ukuaji na ustawi endelevu wa uchumi, hususan katika sekta viwanda hapa nchini. Hii inamaanisha kuwa maudhui ya sheria ya ushindani yanakwenda sambamba na maono ya kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya ushindani duniani kwa mwaka huu 2021. Aidha, maudhui ya sheria hii yanawiana na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kuhusiana na kushajiisha uwekezaji kwa kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Uwepo wa FCC na utekelezaji wa sheria ya ushindani kwa ujumla wake vinalenga kuondoa vizuizi katika uwekezaji, kuzuia athari za ukiritimba na kurekebisha soko kwa kuchukulia hatua za kisheria wale ambao wanatumia hila na mbinu za makato kujaribu kuua ushindani katika soko. Aidha, FCC huyashughulikia kwa wakati mashauri ya ukiukwaji wa misingi ya ushindani yanayowasilishwa mbele yake, ambapo huchunguzwa na kutolewa maamuzi. Kwa hiyo kama kuna vitendo vya kufifisha ushindani, FCC inashughulikia katika mfumo rasmi, kufanya uchunguzi na hatimaye kuwatolea maamuzi. Kuzingatia huku kwa misingi ya ushindani katika soko hutengeneza ukuaji wa ubunifu kwa wazalishaji na wawekezaji, na vile vile hupanua wigo kwa walaji na upanua wigo wa walaji wa kuchagua bidhaa bora zinazopatikana kwa bei shindani na kuwawezesha washindani kutatua malalamiko yao kupitia vyombo rasmi vya kusimamia ushindani. Kwa hiyo malalamiko yoyote ya ushindani yanatatuliwa kupitia vyombo rasmi vya ushindani, havitatuliwi pembeni. Ndugu washiriki, ningependa kusisitiza jambo moja muhimu kwenu. Sheria ya ushindani ni msingi wa ustawi wa biashara na uchumi katika nchi zilizoendelea. Tofauti katika utekelezaji hutegemea zaidi viwango vya ukubwa wa uchumi na maendeleo katika nchi tofauti, lakini Misingi ya utekelezaji wa sheria hizi za ushindani kwa ujumla zinafanana nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Kwa misingi ya utekelezaji ni ile ile. Kwa hiyo tunavyozungumzia ushindani ni swala la kimataifa, misingi inafanana. Hivyo basi, kama nchi tunatakiwa kuhakikisha tunakuwa na mazingira rafiki ya utekelezaji wa sheria hizi kwa ustawi wa uchumi wetu.
Sasa hii ni siku ambayo taasisi za ushindani, mamlaka za udhibiti pamoja na wataalamu wa mambo ya uchumi au mambo ya ushindani kama mlivyokaa hapa, wako hapa, huitumia katika kujadili au kuelezea. Ndio maana nikasema kutakuwepo na mjadala kule mwisho. Najua kutakuwa na watu wenye maswali. Kujadili au kuelezea masuala ya ushindani wa haki na faida zake kwa wadau au kwa umma. Na siku hii ina chimbuko, ina asili yake. Na chimbuko kubwa la siku hii ni changamoto ambazo zilionekana kwamba zinaweza zikaathiri uchumi duniani, hasa kama uchumi ambao hautazingatia masuala ya ushindani katika biashara. Na changamoto hizo zilibainishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 79. Na baraza hilo lilitoa maamuzi yake namba 34 stroke 444, wakapitisha kanuni ambazo zilipokelewa rasmi mwaka 80 mwezi Aprili 8 mpaka 22 walikaa kwenye kikao wakapitisha kanuni ambazo zinaweka taratibu za kudhibiti vitendo vinavyofifisha biashara duniani. The set of multilateral agreed equitable principles and rules for the control of restrictive business practices. Kwa hiyo wakapitisha hizo kanuni ambazo zimeweka misingi madhubuti sana duniani katika kutengeneza sheria mbalimbali za ushindani. Kwa hiyo hizo kanuni au misingi iliyowekwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, especially linaloshughulikia maendeleo na biashara, ndiyo ambayo imepelekea nchi nyingi duniani kutengeneza sera pamoja na sheria za kudhibiti masuala yanayokinzana na ushindani au kulinda ushindani katika soko. Ilionekana kwamba pasipo hizo kanuni dunia inaweza ikavurugika kibiashara na ikaleta hasara zaidi badala ya faida. Kwa hiyo wakaunda hizo na wakaweka siku sasa ya Disemba 5 kuwa ni siku ambayo tutaadhimisha masuala yanayohusu ushindani kwa kuelezea mambo kadhaa ambayo hayapaswi kuwepo katika biashara ili kuifanya biashara ishamiri duniani. Kwa hiyo tarehe 5 kila mwaka Disemba duniani kote kuna kuwepo na siku maalum ambayo ni kama siku ambayo tunaifanya maadhimisho kama haya ambayo tunayafanya katika siku ya leo. Na huo ndio uliokuwa msingi. Na kila mwaka kuna kuwepo na kauli mbiu. Kila mwaka kuna kauli mbiu ambayo itatumiwa katika kufanya majadiliano yaweze kwenda mbele na kufanya masuala ya ushindani yaweze kuendelea kujikita katika jamii. Na kauli mbiu ya mwaka huu kama ambavyo tumesikia ndiyo hiyo ya ujenzi wa uchumi jumuishi. Uchumi ambao ni jumuishi na stahimivu au himilivu. Sasa kuna dhana mbili hapo zimeguswa, tutaziangalia. Unaweza ukaona hiyo picha ambayo nimekupa hapo ya uchumi, malengo ya uchumi wa ushindani na uchumi jumuishi ni malengo yanayoshabihiana. Sasa sikuwa na ile pointer kama unayo, sijui kama mnayo ile ya kuweza kupoint nikaonesha, lakini pale juu kabisa unaona moja ya malengo katika uchumi wa ushindani na uchumi jumuishi Ni kufungua fursa sawa na jumuishi kwa makundi yote ya kijamii yaweze kushiriki katika uchumi. Kufungua fursa. Sasa kuna mambo ambayo huwaga yanaweza yakaziba fursa, fursa zisiwepo, barriers. Sasa hayo mambo tutakwenda kuyaona huko nyuma, lakini lengo moja ni kuzifungua fursa za kiuchumi kwa makundi yote.
Na tumeona mambo mengi na tupo katika mchakato wa kuifanyia marekebisho ili iendane na mazingira ya sasa. Kwa kazi yangu kama waziri ni kusimamia mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ya ushindani ili pale ambapo sera na sheria hazikai vizuri tuziweke sawa sawa. Then operations katika nchi hii tumewakabidhi watu wawili muhimu. Tumewakabidhi FCC kuhakikisha kwamba ushindani unakuwa na haki na kwamba nchi yetu haingizi bidhaa za bandia na bidhaa zingine ambazo sio sahihi. Kama hivi hapa tumeona imeandikwa ITV, kazi yao ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine tena anakwenda kujiita ITV wakati sio ITV au TBC wakati sio TBC. Kwa hiyo hiyo ni jukumu lao. Lakini tumewakabidhi TBS kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinakuwa na ubora ambao unatakiwa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo taasisi mbili hizi ni za msingi sana katika maendeleo ya viwanda na maendeleo ya biashara nchini, na tunashukuru kwamba wanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunaenda kupitia hiyo sheria na tunakwenda kuangalia mambo mengi, lakini moja, kuwezesha ufanisi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao ili tupate mafanikio makubwa zaidi. Na tunasisitiza siku hizi tunaogopa sana kutumia neno kudhibiti, tunataka kutumia neno kurekebu, kwa sababu kudhibiti ilitafsiriwa Kiingereza chake ni control. Sasa mtu anaye control maana yake anazuia, lakini kurekebu maana yake ni kuhakikisha kwamba kitu kimekaa vizuri vile ambavyo inatakiwa. Kwa taasisi zetu nyingi hapa Tanzania katika kudhibiti zilikuwa zinakwamisha biashara. Hatutaki wakwamishe biashara, tunataka warekebu biashara ziendelee, lakini kwa kuzingatia sheria na kuzingatia maslahi mapana ya nchi na walaji. So the word kurekebu ndio neno sahihi kuliko kudhibiti. Kwa kuna swala la kubadilisha sheria, lakini kuchange mindset. Kwamba taasisi zetu zione kabisa kwamba jukumu lao la msingi ni kufanikisha biashara. Kwa mfano biashara anapokuta kwamba akienda kwenye duka hakuna leseni, isiwe kwamba mtumishi wetu sasa amefika pale amefurahi, ehe, leo nimekukamata. Akifika pale aongee naye, wewe bana, leseni yako ime expire vipi? Kwa mujibu wa sheria hii na karekebishe. Tunakupa siku mbili karenew leseni yako, hakikisha kwamba una leseni imekaa. Anarekebisha. Ndio kurekebu huko. Sio kuvizia amefanya kosa ndio unampata pale, sema sasa leo nimekukamata. Nataka mambo haya wawezeshe biashara. Hili ni jambo la msingi. Pili, kuziongeza taasisi zetu utekelezaji mamlaka zaidi katika kushughulikia na kutanzua malalamiko ya walaji. Kwa hiyo tunataka tuzipe kuwe na mamlaka zaidi ya kuwasikiliza na kushughulikia malalamiko ya walaji. Na wajulikane zaidi kwa walaji. Sasa hivi utakuta wananchi wanamjua zaidi waziri kuliko taasisi hizi. Tunataka mwananchi akipata shida ajue kabisa mlinzi wake ni FCC, mlinzi wake ni TBS. Kwa hivyo tunataka waongeze uwazi na mamlaka wawe nayo ya kushughulikia changamoto hizo, na wananchi wajue namna ya kuweza wanapogundua kwamba bidhaa fulani ana suspect haipo sawa, afanyeje. Kwa nataka waongeze uwazi, mawasiliano, wananchi waweze kuzitumia wao wenyewe kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tutaliweka pia kwenye sheria ili tuwape nafasi na mamlaka makubwa zaidi walaji, consumers, wa kuweza kuwasiliana na wao, ili ajue nikienda kununua dukani bidhaa nikagundua kwamba bidhaa kama ni shati walisema ni shati ya kampuni fulani, lakini sio, nifanyeje? Anakuwa na urahisi wa kwenda kutafuta mahala na kuweza kufikisha changamoto zake. Lakini tatu, kutoa mwanya kwa washiriki wa uvunjaji wa sheria na wa masuala ya ushindani kujisalimisha kwa FCC. Kwa hiyo tunataka mtu akigundua kwamba amekosea, amevunja sheria, yeye mwenyewe kwa hiari yake ajisalimishe FCC, na akifanya hivyo anapata fursa ya kupunguziwa adhabu. Wale ambao hawajui adhabu za FCC ni kubwa sana. Ukigundulika umefanya kosa ambalo linatafsiriwa kisheria kwamba halina not fair kwenye ushindani, adhabu zake ni balaa. Hata mimi nilipoziona nikasema, hey, Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye ni makini atajitahidi kukwepa asifanye makosa, kwa sababu ukifanya makosa wakikushtaki hawa ni ngumu, na ushtaki wao ni imekaa kimahakama zaidi. Wakishindwa una apili kwenye mahakama ya juu. Kwa hiyo hamna cha waziri hapo, hamna cha katibu mkuu wala mbunge kukusaidia. Ni mchakato wa kisheria utaenda nao, ukisiporidhika utaenda juu, lakini utalipa ile faini. Kwa hiyo tunataka tuingize kwenye sheria sasa, tuwape nafasi wafanya biashara na wazalishaji wetu viwandani, akigundua kwamba kuna kosa aweze kujisalimisha mwenyewe. Kwa mtindo huo anaweza akapunguziwa adhabu na pengine adhabu ikapungua ili asiumie zaidi, kwa sababu sasa wanalalamika sana wafanyabiashara na wazalishaji kwamba adhabu za FCC ni kubwa mno. Sasa mimi nawauliza sasa, issue ni kupunguza adhabu au wewe kutokufanya kosa? Which one is easier? Nadhani issue sio kupunguza adhabu. Issue ni kwamba wewe hapo hakikisha ufanye nini? Ufanye kosa. Kwa sababu sasa ukilazimisha waziri apeleke sheria bungeni ya kupunguza adhabu au kwenye kanuni zake apunguze adhabu, hiyo ndio kuniambia kwamba tunakupa loophole ya kufanya makosa. Kwa hiyo sisi hatutapunguza adhabu. Sisi tutakubali kutunga kanuni ya kupunguza adhabu zile ambazo zimewekwa kisheria. Isipokuwa tunatoa wito kwa watu wawili, wao wenyewe wazalishaji na wafanyabiashara, wahakikishe kwamba wanazingatia sheria, biashara zao na uzalishaji wao uzingatie sheria ambazo zipo. Kama kuna changamoto za kisheria wazilete tuzidiscuss, kama kuna kubadilisha tupeleke bungeni. Ndio maana bunge tunakaa kila siku. Lakini sheria tukishatunga sote tutekeleze, kwa maana ya watekelezaji sisi serikali na wenyewe wazizingatie. Kwa hiyo badala ya kukimbilia kupunguza adhabu, wewe tukimbilie kutekeleza sheria. Lakini ambayo nataka tuwasaidie kwenye sheria ni kuwapa nafasi ya kujisalimisha, kwamba kabisa kikanuni kujisalimisha unakuwa eligible kupunguziwa adhabu. Tunaamini kwamba tukifanya hivyo tunafanya sheria hizo ziwe rafiki zaidi. Lakini la mwisho nataka tuwe na baraza la taifa la kushajajisha, Kiswahili yenyewe hiki, utetezi wa mlaji. Hii ni Consumer Protection Council, yani yale mabaraza ya kulinda walaji. Pale ambapo mlaji kwa maana ya mwananchi anayetumia bidhaa ana malalamiko, badala unaweza kuta akaona labda apati haki FCC, labda anaona FCC na mzalishaji mfanyabiashara ni kama amekoludi. Tunataka apate nafasi aende kwenye baraza la National Consultative Council kule, kwa maana ya wale ambao kazi yao specifically ni kulinda tu walaji. Ashtaki kule, wale wanaweza kawaengage hawa wawili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa mlaji. Lengo ni kwamba biashara zetu zifanywe katika mazingira ya ushindani na kwamba soko liendelee kuwa ndio mwamuzi wa bei, lakini tuwe na sheria ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba mshindani analindwa. Kwa ilinde mzalishaji na mfanyabiashara, ilinde pia mlaji. Hiyo ndio maana ya kuwa na fair competition. Ndio lengo kubwa la sheria ambazo tunazitunga. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunaamini katika mada ambayo mmeipata hapa, mtoa mada jaji pale atakuwa ameeleza haya mambo kwa kiasi kikubwa sana.